Already know is your boy Sky Boy, na leo ndani ya nyumba niko na the top one, the best one aliyeselektiwa kwenye audition season 1 na waliofanya bidii tumewajua na tumewaona. Kama hukuselektiwa usifeel ati ulitengwa ama nini, tia bidii, next one utakuwa. Na leo niko na mzee baba hapa, the top one yuko ndani ya nyumba. Acha tuelezee yajitaje, yotoka wapi na yajifilaje ndio kuwa ndani ya nyumba ya Majestic. Kakangu, karibu.
Shukran sana bro.
Tuelezee bro, wanakuhitaji mwanzo.
Kuku, baby yaku, siwezi ishi nisipokona roho juju. Akuku, baby yaku, mimajununu tahira kwako zuzu. Hey, what's up everybody? Mimi naitwa Sannyy 254 SANNY 254. Na mimi niko na furaha sana kufika hapa. First thing first, audition ilikuwa na changamoto mingi sana. Tulikuwa watu wengi karibu 100 na lakini kukuwa selected among us, the top 10 kwa number 1 ni privilege kubwa sana kwangu, na mimi nafurahi sana kwa hapa.
Karibu sana. Na umeandaliaje mafans wako?
Mafans wangu wategemee vitu vizuri mzee. Mimi siku zote siwezi angusha mtu. Siwezi angusha fans wangu yoyote, na mimi mafans wangu ni kama familia kwangu.
Ndio.
Yeah, so wategemee vitu vizuri.
Alafu ndio, alafu mafans wako wanataka kujua hichi kipaji chako ulijuaje kwa una kipaji kwa umri miaka gani, kwa umri gani ambao ulijua kwa wewe una hichi kipaji hichi?
Okay, first thing first, I started as a sorry, I started as a songwriter kwanza nilipokuwa high school hapo 2017 hapo, around nikiwa form 2 hapo. So nilianza kama songwriter. Sasa nilipomaliza ilikuwa time ile ya corona, ushaona? So nilipomaliza ndo nikasema acha nianze kuimba, lakini unajua hauwezi anza hivi hivi tu. Yani like safari ya kilomita 500 maybe hauwezi anza na step 50, lazima uanze na step moja. So ilikuwa ngumu sana.
Ndio.
Sasa nilikuwa nina uwezo wa kuandika, lakini vocal ability yangu ilikuwa bado ni ndogo sana. So zoezi, kujitolea ma YouTube tutorials hizo na kusoma kwa sana. Unajua lazima hata kama kipaji umezaliwa nacho, lakini lazima usome kwa mtu mwingine ndio uweze kuwa bora zaidi. Hata kina Ed Sheeran hawakuanza hivyo walivyo saizi. Walianza, kuna step walianza, na mimi nikaanza huko huko ambako wao walianza, na nimefika hapa nashukuru. Bado sijafika ile sehemu ambayo ninataka, lakini nina imani kwa bidii yangu niongeze bidii zaidi na Mungu atasaidia, nitafika pale sehemu ambayo inafaa.
Na sasa hii after 5 years wewe wajionaje? Wajiona wapi kwa kipaji chako?
Sasa unajua, okay, najiona msanii mkubwa, msanii tajika, international artist, because sound zangu si za kuchezwa Mombasa peke yake ama Kenya peke yake ama Tanzania peke yake, East Africa, Africa na the whole continent, unaelewa, na pia dunia nzima, yani short.
Ndio. Ndio.
So najiona msanii mkubwa sana na nina imani after hizo 5 years Mungu ataitikia kilio changu na nitafika huko ninakohitaji.
Amen.
Amen.
Alafu kakangu ningekwambia nakuuliza sahii, ona sahii wajua sana nataka kujua hichi kipaji hichi kina changamoto. Unajua vile umesema kwa uwezi amka uamke tayari useme wewe ni msanii.
Yeah.
Ndio. Wafaa ufuatilie mwenendo gani mtu afike kama wewe ambaye yuko chini yako anataka kuwa kama wewe?
Okay, kitu cha kwanza discipline, hiyo nitasema wasanii hatuna discipline.
Ndio.
Tukipata pesa kidogo tushafura kichwa. So discipline hatuna completely. So discipline hiyo ni kitu ya kwanza kabisa. Consistency, lazima utoe vitu after vitu. Lazima ukuwe na like consistency. Like ukisema hii maybe tuseme mwezi huu nataka nitoe ngoma mbili. Maybe tuseme kwa mwezi unataka kutoa ngoma mbili, basi hakikisha hiyo consistency uko nayo. Unaelewa?
Ndio.
Like try your level best, ile consistency usiache. Like ufanye hizi vitu mara kwa mara. Alafu kitu chengine cha nitasema, unajua everything yenye tunafanya without Mungu hakuna mahali tutaenda.
Kabisa.
So Mungu pia mbele. Yeah. Hizo ni vitu vitatu zenye zinani drive mimi sana sana.
Ndio. Kufika hapo ulipo.
Yeah.
Kabisa, hongera sana.
Thank you.
Hongera sana. Mimi naweza waambie kitu hao ma viewers wako, followers wako kwa wakuexpectie mazuri, wa expect mazuri ambayo yanakuja.
Yeah.
Mashabiki zangu kutoka Mombasa, kutoka Kenya, kutoka East Africa, Afrika nzima, naombeni mnisupport mimi kijana wenu Sannyy 254 kila mahali, SANNY 254. Ni support jamani, vitu vinakuja na sio utani, au sio? Yeah.